Zimejitetea Makete, ndani ya Lusia zimejiinua, ndani ya Lusia zimemhakikisha Lusia ya kwamba Lusia umeitwa na Mungu, ya kwamba Lusia wewe ni sio mtu wa kawaida. Wanakuona kwa nje ya kwamba wewe ni Lusia, lakini mbingu zimehakikisha. Lakini Mungu aliyekutokea ni Mungu mwenye nguvu. Tumemuona wana Elikimo, hatuandiki mate. Mungu wa Lusia ametutokea. Wanyonge wamekuwa na nguvu, wadhaifu wamekuwa na nguvu, waliokuwa wameinama wameinuliwa, waliokuwa na magonjwa wameponywa, waliokuwa viwete wanatembea, waliokuwa viziwi wanasikia, waliokuwa vipofu wanaona. Tumemuona Mungu wa Lusia, yeye ni mwamba imara kwenye maisha yetu, yeye ni tetemeko kwenye maisha yetu, yeye ni nguvu yetu kwenye maisha yetu. Tumemuona hata kwa watoto wetu, tumemuona hata kwa familia zetu, tumemuona hata kwa ndugu zetu. Hiki kibali ndani ya Lusia hakina mashaka, kinajitegemea hiki kibali. Huyu Mungu hadhihakiwi. Tumemuona ametutokea wana Elikimo. Tutaimba na kusifu, tutasujudu kwa Mungu aliyetutokea, maana tulikuwa wagonjwa, leo hii tumekuwa wazima. Tumeona mbingu zikijifunua ndani ya Lusia, tumeona mbingu zikitutetea, tumeona mbingu zikitupigania, tumeona mbingu zikiwa ndani ya Lusia zinatutetea sisi wana Elikimo. Hata mataifa zitawatetea, wote watakaokubali watatetewa, wote watakaoamini watatetewa. Sisi wana Elikimo tumeamini ya kwamba Mungu aliyemtokea Lusia ndiye Mungu wetu. Mungu aliyemtokea Lusia ndiye Mungu wetu. Mungu aliyejifunua kwa Lusia ndiye Mungu wetu. Ndipo tunashuhudia ya kwamba mapepo yote yamesalenda, wachawi wote wamesalenda, majini yote yamesalenda, wachawi wote wamekimbizwa, miungu imenyamazishwa. Hata ya Wakinga hatuna miungu leo, miungu yote imenyamaza, maana ameingia mfalme wa wafalme. Yeye asiyetetemeka anatetemeshwa. Mfalme wa wafalme, yeye ni nguvu zetu. Mfalme wa wafalme alikuweko tangu zamani, hata kwa kina Musa ndiye huyu huyu alikuweko, hata kwa kina Ibrahimu alikuweko, hata kwa kina Danieli alikuweko. Ndiye huyu huyu leo tunamhubiri ndani ya Lusia. Ndiye huyu huyu tunayemhubiri ndani ya Lusia, aliyekuweko kwa manabii hao waliotutangulia. Watu walikuwa wana viulizo vingi, wanasema tunamjua wa Danieli, tunamjua wa Eliya, tunamjua wa Isaka. Wana Elikimo tunamjua wa Lusia, maana yeye anaishi ndani ya Lusia, maana yeye amejifunua ndani ya Lusia, maana yeye mbingu zimemwainua. Sisi wa Eliya tumemsahau, tunamsoma tu kwenye maandiko, hatujawaona kina Eliya, tunawasoma tu kwenye Biblia, hatujawaona kina Musa, tunawasoma kwenye Biblia. Lakini leo wana Elikimo tumejionea akiwa ndani ya Lusia, amejifunua ndani ya Lusia, anatutetea. Yeye ni mwamba imara.
Tumwadhimishe, lazima tumuinue, lazima tuseme hakika wewe ni Mungu uliyetutokea. Tumekuona ukiwa ndani ya Lucia. Mbingu za mbingu hazimtoshi Mungu aliye ndani ya Lucia. Ndipo tunaendelea kumuinua mno, maana tumemuona, maana yeye ni mwaminifu kwetu, yeye ni ushindi wetu, yeye ni Ebeneza, msaada wa karibu, tena ni maficho yetu, tena ni uweza wetu. Tumemuona akijifunua ndani ya Lucia. Tumemuona huyu Elikimo amemuita mtumishi wa Mungu Lucia. Waliokuwa na maswali waje sasa. Saizi wameanza wanamsapoti. Tunawakaribisha kwa Elikimo, maana huku kwa Mungu wa Lucia hatuna upinzani. Sisi ni kumsifu Mungu aliyotutokea ndani ya Lucia, maana ndiye Mungu kwa wakati huu. Kwa nyakati hizi ndio Mungu aliyetutokea. Kwa nyakati hizi tutamhubiri tu, kwa nyakati hizi tutamuimba tu, tutasema hakika wewe ni Ebeneza, wewe ni msaada wa karibu. Tumekuona tuliokuwa wagonjwa muda mrefu, tumekuwa wazima, tunaihubiri Injili. Tutasema hakika Mungu wa Lucia, wewe ndiwe Mungu, maana ulituanua kwenye matandiko. Tulikuwa tumelala miaka mingi, tulisahaulika, hata ndugu zetu walitutenga, hawakuwa na msaada wowote, lakini neema ya Mungu wa Lucia imetuokota. Tuliokuwa tumesukumiwa kwenye madampo, neema ya Mungu ndani ya Lucia imekuwa katikati yetu, ndipo tunakuwa washindi. Hata kama wanadamu walitutenga, hata kama wanadamu walitudhihaki, walitusemea maneno mengi, walitudharau na kutuambia sisi ni wanyonge, sisi hatufai, tumempata anayeheshimisha, asiangalia sura wala kabila ya mtu. Tumempata ambaye anaokota hata vinyonge, hata vidhaifu, yeye anakusanya. Tumekuwa wa thamani mbele yake. Tutalihubiri neno la Mungu wa Lucia, maana ametutokea yeye ana nguvu, maana ametutokea yeye ni mshindi. Amejitambulisha kwa mtumishi wa Mungu Lucia. Tutamhubiri wema wake, tutahubiri fadhili zake, tutahubiri matendo yake makuu, tutahubiri wema wake usio na kikomo. Yeye kwetu hana pumziko. Tunapolia yeye anakaribia, tunapojuta yeye anakuwa karibu, tunapokuwa tunalia yeye anasema niko hapa. Tumemuona wana Elikimo, tumemuona, ndio maana tumekuwa washindi. Tutaimba na kusifu, tutaimba na kusifu, maana aliyetutokea ana nguvu. Hatujawahi kumuona Elikimo kama huyu. Tutaimba utukufu wake, tutaimba sifa zake, tutanena matendo yake makuu, tutaimba wimbo wa Musa, tutaimba wimbo wa mwana-kondoo, tutaimba matendo ya Mungu aliyetutokea ndani ya Lucia. Hakika yeye ni mwaminifu, hakika yeye ni Ebeneza, hakika yeye ni msaada wa karibu. Tumemuona wana Elikimo pamoja na udhaifu, pamoja na unyonge, Mungu wa Lucia ametukubali. Mungu aliyetutokea ametukubali. Tuzidi kunyenyekea wana Elikimo, tuzidi kunyenyekea na kushuka. Mbingu zimetukubali wana Elikimo, tuzidi kunyenyekea kwa Mungu aliyetutokea. Lucia ametubebea Mungu aliye hai. Lucia ametubebea Mungu aliye hai. Anaishi ndani ya Lucia. Masaa 24 anaongea ndani ya Lucia. Masaa yote usiku na mchana anaongea. Amepata neema na kibali mtumishi wa Mungu Lucia. Na sisi wana Elikimo tumepata neema, maana tuko nyuma ya mtumishi wa Mungu Lucia. Tuko nyuma ya mtumishi wa Mungu Lucia. Tushike pendo la unyenyekevu, tushike pindo la unyenyekevu, kwa kuwa mtumishi wa Mungu Lucia alinyenyekea, alilipa gharama mtumishi wa Mungu Lucia, maana sio bure. Na sisi watoto wake tulipe gharama, tuendelee kunyenyekea, maana Mungu wa Lucia aliyetutokea yeye ni pendo kwetu, ametupenda na kutupendelea. Yeye ni nguvu yetu, yeye ni ushindi wetu, yeye ni uzima wetu, yeye ni afya yetu, yeye ni kila kitu kwetu. Tutamwadhimisha huyu Mungu, ametutokea na nguvu, hatujawahi ona, hatujawahi ona. Tunaumwa tunapona bila kunywa vidonge. Yeye ndiye Mungu.
Maana yeye amekuwa mwaminifu. Tutamsifu na kumwabudu, tutamwadhimisha, maana ametupa uzima, ametupa pumzi